Mmoja anasema jana, baba, ungetangaza na sisi tungepenyea hapo hapo, maana mambo ya kukaa vikao, kamati, kuna gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kuwa umechelewa, basi mtafuata kanuni. Jina la Bwana libarikiwe. Niwaambie kitu kimoja kwa dakika mbili ambacho wengi hawakijui. Sema ehe. Mungu alisema kula matunda ya miti mingapi? Yote, isipokuwa mti wa wapi? Wa katikati. Huu msile, mkila hakika mtafanya nini? Mtakufa. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Lakini pia mkuu wa Misri akamwambia Yusufu, mali zote, chakula chote, ng'ombe wote unaweza kuchinja na kula, lakini isipokuwa nani? Mke wangu. Ukimgusa huyu hakika utakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Katika uhuru ambao Mungu ametupatia, kuna eneo ametunyima uhuru, na tukicheza nalo hilo, amesema hakika hatutakuwa salama. Bwana Yesu apewe sifa. Katika eneo ambalo Mungu ametuzuia tusile zaka, sema na mimi zaka. Amesema zaka ni takatifu kwa Bwana, mtu haruhusiwi kula. Nikimpa pesa ahakikishe 1 ya 10 anaileta kwenye madhabahu. Aliyejiandaa kulipa zaka akimbia hapa mbele kwa dakika chache, haraka haraka. Na kama ukujiandaa hujapata bahasha, rudi kule nyuma akachukue bahasha. Kama ni mgeni na unajua una zaka na usije ukala ukaingia katika laana, unataka kulipa, basi uende pale nyuma utapata bahasha ya dharura. Na waita wale wote walioko tayari kulipa zaka siku ya leo wasogee hapa mbele. Walioko tayari kulipa zaka siku ya leo wasogee hapa mbele. Mungu awabariki. Asante kwa utii. Watii watakula mema ya nchi. Watii watakula mema ya nchi. Raba kasitopa. Mungu awatendee mema, awafunulie hazina iliyositirika. Yeyote aliyeshikilia baraka zenu, mkono wa Bwana ukazipokonya na kuzirejesha. Wewe ambaye unalipa zaka, ukimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele, unalipa zaka. Ambaye hauna bahasha, kachukue kule nyuma haraka upate bahasha ya dharura, uje hapa ulipe zaka. Kulipa zaka ni lazima. Sadaka, zaka sio sadaka ya kutoa. Zaka inaitwa sadaka ya kulipa. Zaka ni sadaka ya kuleta. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Weka bahasha yako kifuani. Anasema azikumbuke sadaka zako, azitakabali dhabihu zako, akujalie haja ya moyo wako. Baba, ninaungamanisha sadaka hii na haja za mioyo ya watu wako. Asante kwa sababu ya kuwajalia kutii sawasawa na majaliwa hayo, ukawajalie kula mema ya nchi kama neno lako linavyosema. Nami kama kuhani chini ya madhabahu hii ninawabariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Iwe heri kwao waliogonjwa wapate kupona, wenye mahangaiko wapate utulivu, waliokosa mwelekeo wakapate mwelekeo, wanaotafuta wakaone, wanaobisha wakafunguliwe, katika jina la Yesu Kristo. Wakinge na mabaya yote yasipatikane katika nyumba zao, na chochote watakachokifanya kisipukutike kabla ya wakati, katika jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. Toa sadaka yako na ulete mkono wako. Mungu akutendee mema, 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 Mungu akutendee mema.
Huyu kijana anasoma chuo, sio kwa mwaka wa pili, sio mwaka wa tatu, lakini ameomba kazi, yuko chuo na ameajiriwa. Huyu amenisukuma sana kuiombea serikali yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hamjui binamu, hamjui shangazi. Na interview wamefanya watu elfu ngapi mlifanya? Walifanya 65,000 na wanaotakiwa wangapi? 1,100. Maanake karibu 50,000 na kitu wameachwa. Mtoto wa mlima wa Bwana amechukuliwa. Hana mjomba serikalini, hana binamu serikalini, na ni sehemu nyeti. Sio kama naongea na mtu hapa. Tumemshangaa Mungu wote, tuligaragara wote. Tunaposema katika mlima wa Bwana yote yanapatikana, mtu mmoja aseme amina. Amina yako haijafika kwenye madhabahu, sema amina. Kama unaamini Mungu atajibu haja ya moyo wako, sema haleluya. Haleluya yako haijafika kwenye madhabahu, sema haleluya. Watu watatu wasimame waseme napokea. Kuna nguvu iko hapa, sema amen. Mama mmoja alitoka Moshi, anasindikizwa na magari, miguu imevimba namna hiyo, ukibonyeza hivi tundu lile haliwezi kurudi. Ndugu zake wanasema tumeamua kumshughulikia ili hata akifa asitulaumu, asituone tumemzila. Nikamwambia hapana, hii miguu itarudi katika hali yake, moyo utarudi katika hali yake, na afya hii itatengamaa. Waliniona kama mtu nichezaye ngoma mbele za watu. Baada ya wiki moja mama amepona, amerudi kazini, analea watoto, analea wajukuu. Ndio maana nina ujasiri katika mlima wa Bwana yote yanawezekana. Sema amina. Siku moja nilikutana na mama mmoja na shule hapa, akaniambia, nilimtembelea kwake. Nimefika pale, mume wake anapendaga kunywa uji jioni, akamiminia bakuli mume wake, bakuli lingine akanimiminia mimi. Nilipata shida sana kunywa uji wa lishe. Mimi mwenyewe natafuta uji unaweza kupunguza mwili wangu, wewe unanipa uji wa kuongeza tena, vice versa. Kwa hiyo nikanywa, baadaye ananiambia, baba, nikuambie yeye. Akanifanyia, umeona hizi nyumba za jirani? Sasa nimeona zimeuzwa. Zimeuzwaje? Kwa ajili ya kwenda kutibiwa figo India. Ameenda mara ya kwanza, ameenda mara ya pili, sasa anatakiwa ende tena mara ya tatu, na kila safari sio chini ya milioni 6, milioni 7. Nikamwambia sikuelewa ulichoniambia. Pale kanisani kwetu muuza vitanda mmoja karibu na Mvita pale amehangaika na figo kwa muda mrefu. Tulipomwombea katika madhabahu ya mlima wa Bwana, leo amepona, analanda mbao zake, anauza vitanda vyake bila gharama. Ananielewa sema amen. Ananielewa sema amen. Nikamwambia kama haitoshi, amekuja Msangawe mmoja. Siku hizi ibada zake ni kwa shida. Hivi yupo? Yule dada aliponyoka figo yuko wapi? Hayupo. Ndio wakati mwingine Mungu anaamua kuacha tu. Lakini dada amekuja hapa, figo moja imeoza. Tumemwombea hapa na amerudi hospitali kwenda kufanya ultrasound, ile figo imeonekana nzima kuliko iliyokuwa nzima. Imekuwa nzima kuliko iliyokuwa nzima. Imekuwa nzima kuliko iliyokuwa nzima. Hali yako baada ya kutoka ibada hii itakuwa bora kuliko ya walio bora. Itakuwa bora kuliko iliyo bora. Ananielewa sema amen. Unajua shida ya watu wengi ni umateka. Wanajua ili mambo yatokee mpaka uende Nigeria. Mimi nataka nikwambie, una haja kupoteza kwenda Nigeria. Na kama una tatizo lolote linalokugharimu kwenda Nigeria au Ocean Road, nataka nikwambie upite hapa mbele tukuombee. Ukipita hapa mbele tukakuombea, linaisha. Sasa nyinyi mnashindwa kutofautisha eneo la Sabasaba kati ya kuwa eneo la kuuzia pilipili hoho na karoti na kwamba ni eneo la miujiza. Ndio maana mimi mtu akiniuliza uko wapi, sisemi Sabasaba, watajua nashuka daladala. Ukisema Sabasaba wanajua unanunua Chinese. Mimi nasema niko nyumbani mwa Bwana. Na mimi nakuambia asubuhi ya leo tuko nyumbani mwa Bwana. Walioko Sabasaba wako huko nje wanauza vitunguu. Sisi hatuko Sabasaba, sisi tuko nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Na katika mlima wa Bwana mambo mangapi yanawezekana? Bwana asifiwe.